Sikilizeni nyinyi. Nyinyi si mmepanga kuja kukimaliza? Sasa mimi naanza na wewe, nitafuata na wengine.
Nini wewe? Vipi huyu? Kitu gani? Kitu gani?
Alo.
Eh?
Ta. Safari haina heri na sie. Hii safari haina heri na sie. Hii safari haina heri na sie. Kwa sababu kabla hatujafika naona mitoto mibaya inayonijia. Naona katika ndoto naota nakabaswa.
Wewe mwoga huyu.
Musamaliza kucheka.
Eh?
Musamaliza kucheka.
Ah. Wewe mwoga.
Mimi nakwambieni tukishafika Wete tusishuke. Turudi. Kwani kushindwa hakuna.
Sikiliza Mbuta. Hebu sitaki kuwapa watu faida. Hizo ni ndoto za mchana. Ushanifahamu eh? Usitaki kuwapa watu faida humu. Hebu tulia. Wewe ndoto unaziamini?
Ndoto na kama roho vo.
Sultani. Sultani. Nakusifu Sultani. Ukiitwa tukishafika, wewe unajua kweli umekuja kwa ajili ya kazi. Angalia jamaa zetu wale. Tayari wamekuja tena. Wameniweka gerezani sijui karibuni miezi 3. Nimeua maskari zaidi ya wangapi? Sultani, kwa kazi yako nikatoka nikarudi Pemba. Lakini leo eti wamerudi tena hapa kutaka kupambana na mimi. Sultani, nimekuita hapa tuifanye kazi kweli kweli. Huyu robot unamuona huyu? Nimemwahidi kama atanifuata hapa, lakini nakuhakikisha Sultani, nataka tuifanye kazi, azikwe hapa hapa kijijini petu. Alafu huyu Mbuta huyu unamuona, huyu ni mwoga sana huyu Mbuta huyu. Nimemfanyia majaribio madogo tu melini, ataka kuboza meli, lakini kashindwa, akaingia katika himaya. Amejiingiza mwenyewe na leo bakia wote wakijipendekeza unafyeka. Tumefahamiana?
Haya jamani, ndio tumeshafika sasa. Safari hii moja kwa moja tuende kwa bosi.
Chake chake.
Ni yale naona tangu kuota ile midoto mibaya mibaya hali yangu sijisikii. Kwa hivyo mie naona bora muniache. Mie nendeni kwa bosi. Mimi naomba kwamba mnipeleke guest nikapumzike.
Sikilizeni. Itabidi huyu tumpelekeni guest inaitwa Tunda Lodge.
Sultani, asante sana.
Chake chake hapo.
Nakukabidhi kazi Sultani.
Nguo tunabadilisha pale pale kabisa kabla kwenda kwa bosi.
Sawa sawa.
Right.
Okay, askari karibuni. Lakini nilipata taarifa kuna kuja ujio wa askari wanne, mbona mko watatu?
Ni kweli afande.
Halo, Kamanda John?
Vipi habari zako? Ah, subiri kidogo nina kikao nitakupigia baada ya kumaliza kikao. Okay.
Ni kweli bwana. Tuko wanne. Lakini mwenzetu Mbuta alipata matatizo ndani ya boti. Alishikwa na tumbo sana. Lakini tukaamua tumweke guest hapo ya macho manne hapo. Pale juu pale penye msikiti pale. Sijui guest house inaitwaje ile.
Tunda Lodge, Tunda Lodge.
Yes, Tunda Lodge. Apumzike, ajisikilize hali yake. Kwa sababu hali yake jana ilikuwa ni mbaya sana kwa boti.
Haya, hilo tutalifight baadaye, tutakwenda kumwangalia baadaye. Ndugu zangu askari, askari alokuwa hajapata misukosuko anakuwa si askari. Askari ni lazima kuhimili vishindo na misukosuko yote ya dunia. Nimesikia juzi kwenye vyombo vya habari wenzetu sasa hivi wako Njombe na wanahangaika na watu hawa wabaya walio Pemba na Njombe hali kadhalika. Sasa hatuwezi kuona jeshi la polisi linadhalilishwa kwa sababu ya watu tamaa tu za maisha, wakaacha imani zao wakaingia kwenye ushirikina. Sasa cha mwanzo kabisa tatoa ushirikiano tukiwa pamoja, na nitaendelea kuongezea vijana kwa ushirikiano wetu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Yule anafanya kwa imani ya ushirikina, katoroka, kaua askari wetu, kawadhalilisha askari. Hatuwezi kuliacha, tutahakikisha tunashinda. Huyo mshirikina aliyetoroka na kuua askari wetu, ile neno hatuwezi kuliachia kama jeshi la polisi. Tuhakikishe kwamba yule anayefanya mabaya yale tunamkamata akiwa hai au amekufa, lakini tuhakikishe kwamba tunamkamata.
Haya wadugu zangu, nimefika. Najua mlinipigia simu kwa hamu kwamba nije nyumbani. Sasa nimefika nyumbani, hebu niambieni kunaendelea nini?
Ama kake, hali ni ngumu, nduguzo tumaji kwa nkali. Bora ulivyokuja utuchukue na sisi tuende zetu Unguja. Hapa hatupataki tena, hatupawezi. Kamwadelelesha ndugu zangu, wankimbia wankwendea Tanga. Nuru na Awena hawapo, wampakimbia hapa Watanga kwa jomba kwa sababu ya nkali. Fanya kama ni usiku huu au kesho asubuhi tuondoke ndo zetu Unguja.
Tena kaka Ivana nakwambia dada, usije ukaona kama masihara. Yaani mimi mbwa kashanichosha sana nijia mpaka usingizini.
Nimewafahamu wadogo zangu. Hii ndio kazi iliyotuleta, kuwachukua nyinyi na kuondoka na ankali. Huyu tunahakikisha ankali tunaondoka naye akiwa hai au amekufa. Lazima tutamtia mikononi huyu. Kwa hivyo nataka mjisikie amani, mko katika mikono salama kuanzia hii leo iliyofika. Msiwe na wasiwasi. Sasa wapiganaji, kama ni kupumzika, tumeshapumzika kidogo. Tumeshaupata kidogo upepo wingu mapofu. Sasa lakini jamani, ujio wa mara hii ni tofauti wa mara ya kwanza. Mara hii ujio wetu utakuwa una kazi. Sasa nitaka shauri yenu, tuanzie wapi?
Mimi nadhani kama kawaida yetu tuanzeni hospitali ya Mcheweni kwa Dr. Saa.
Sawa sawa.
Kwa Dokta Asa Micheweni. Si ule msitu tuliopita tukatisha, si twapita pale pale.
Yeah.
Kwani hakuna njia nyingine ya kupita, lazima pale?
Njia nyingine ipo, lakini sasa njia nyingine ni ya kuvuka.
Yatosha.
Kuvuka hatuwezi, kwanza kuvuka ni gharama. Na isitoshe sisi tuna usafiri wetu. Wacha tu tuende kwa usafiri wetu.
Robot, Mimi meli nivuruga kweli kweli, maboti yani nivuruga kweli kweli, mara hii sijiwezi, nitabani kuja kusikia kwamba ninakufa, basi usije shangaa. Tusameheaneni bwana.
Sawa.
Nendeni nyie.
Sawa Mbuta, tunakujua kwamba wewe bahari huiwezi.
Mara hii nivuruga.
Na kama umechoka pumzika.
Karibuni sana.
Asante sana dokta. Najua nakumbuka dokta, wakati tunazungumza kwenye simu, nakumbuka nilikwambia kwamba Micheweni mimi ni mwenyeji sana, na hususan hapa kwa Mshamemata hapa maarufu sana, mimi napajua sana hapa, na uliponifahamisha tu nikasema hapa sipotei,
Ndio. Ndio. Naam, ndio.
nyumbani kwako sitopotea, na nimefika.
Uko vizuri sana. Karibuni.
Asante, asante sana
Naona mmekuja kwa mara ya pili. Ila ujio wenu huu utakuwa ni mzito sana, kwa sababu yule kijana anajigamba mitaani kwamba kitakachoingia chochote katika himaya yake hakitotoka kabisa.
dokta. Sisi ni askari
Ndio.
na tumekuja hapa kwa kujiamini, kwa hivyo usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Analidanganya tu huyo dokta.
Wala usiwe na shaka dokta, yule tutamkamata akiwa hai au amekufa.